Mtazamaji wa runinga ya Sayare, karibu tena. Ni wakati mwingine ambapo tunaungana kwenye kipindi Gospel Focus. Kumbuka kwamba hiki ni kipindi ambacho kinakupatia fursa ya kuweza kufahamu baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Kiinjili, tukiwa tunafahamu safari yao imekuwa namna gani, ilianza vipi na kufikia sasa wanaelekea namna gani, na je, tunaweza tukawapata vipi kwenye mitandao ya kijamii, na pia kuna ushauri mwingi ambao wanaweza wakatupatia ikiweza kulinganishwa na uimbaji kwa jumla. Na sana sana, ama tuseme kwamba katika kipindi hiki basi ni waimbaji wa nyimbo za Kiinjili pekee ambao wanaweza wakaja na tukaweza kufanya shughuli nzima. Najua siku ya leo imekuwa siku kubwa sana. Kuna wale ambao wamekuwa wakizunguka wakihakikisha kwamba hali iko namna gani, manake imekuwa ni siku kubwa, siku ambayo wengi wamekuwa wanasherehekea siku kuu ya Krismasi. Kwa hivyo nasema kwamba Merry Christmas and a Happy New Year in advance. Kwa hivyo karibu sana. Najua wakati kama huu mmetengeneza mapochopocho, kuna wale ambao wamepika chapati mkiwa pale nyumbani mkiendelea kula, na wengine tayari washakula, na kuambia karibu tena sana tuweze kuungana kwenye kipindi hiki Gospel Focus. Leo niko na mgeni studioni ambaye ningependa tuweze kusema naye kwa kifupi, alafu itakuwa vizuri tena sana. Karibu sana kwenye studio zetu, jitambulishe, unaitwa nani na unatokea wapi?
Nashukuru ndugu Ivan.
Mhm.
Huyu ni Dr. Amo.
Mhm.
Kimziki Amos Odwenya ndilo jina la official.
Mhm. Mhm.
Nashukuru ndugu Ivan kunipa fursa hii nije nisemezane na mafans wetu na pia tuuze sera za kimungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, nachukua nafasi hii kuwasalimu nyote mnaotusikiza na kutuangalia. Wasema karibuni katika show hii, natumai inaenda kuwa yenye baraka sana.
Okay.
Yeah.
Umesema kwamba Dr. Amo, na wengi watakuwa wanajiuliza, je, ni daktari kweli ama ni jina la ile ambayo tunasema kwamba stage name?
Amen.
Mhm.
Bila shaka Dr. Amo ni daktari wa kimwili na kiroho.
Mhm. Mhm.
Manake ninashukuru Mungu alinipa nafasi.
Mhm.
Mimi kazi yangu ya kitaaluma ni katika idara ya afya.
Mhm. Mhm.
Nafanya kazi ya pharmaceutical technology.
Mhm.
Ya, kwa hivyo mimi ni mwana technician wa madawa bila shaka.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo naweza kutibu kiroho na nikutibu pia kimwili.
Okay, karibu sana mpenzi mtazamaji, tupo naye Dr.
Ndio.
Amo ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Kiinjili na anasema pia yeye ni daktari kweli ambaye anahudumia miili ya wanadamu. Kwa hivyo tutakuwa na mengi ya kuzungumza.
Yeah.
Wengi wangependa kujua Amo ni nani, ama tuseme Dr. Amo ni nani, labda ulianza vipi uimbaji, na pia tuanze kwanza maisha, labda kazaliwa wapi, kalelewa wapi, kasoma wapi na kufikia sasa yuko wapi?
Yeah. Yes. Mimi ndugu Ivan ni mzaliwa wa Bungoma County pale kijiji cha Kakamwe.
Mhm. Mhm.
Tongaren, I think it's Tongaren Division, chini ya mbunge wetu Dr.
Mhm.
Eseli Simiyu.
Okay. Mhm.
Hapo ndipo wazazi wangu wapo.
Mhm.
Nimelelewa pale, nimesomea pale Kakamwe Primary School, tangia shule ya chekechea hadi darasa la 8.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kutoka pale nimekuzwa na wazazi wangu wapenzi, kaenda kule shule ya Mbakalo Friends Secondary School, kafanyia pale mtihani wangu wa kidato cha 4.
Mhm. Mhm. Mhm.
Shukuru Mungu vile vile kutoka hapo pilika pilika na hustle ya wazazi wangu wapenzi tena akanijalia na ari yangu ya kusoma, nikawezeshwa kuingia shule ya Anwai papa hapa Eldoret.
Mhm. Mhm.
Nimesomea pale shule ya Anwai AIRADS, African Institute of Research and Development Studies.
Mhm. Mhm.
Hapo ndipo nimepata shahada yangu ya diploma in Pharmaceutical Technology.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Okay. Tukiingia moja kwa moja, uimbaji ulianza lini?
Uimbaji umeanza mwaka 2013 nikiwa papa hapa katika shule ya Anwai.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hapo ndipo niligundua kipaji changu cha uimbaji na nashukuru Mungu akaniwezesha kujiunga na kikosi cha CU.
Mhm. Mhm.
Hapo hapo nikanyenyekea chini ya viongozi wangu na nikaona mchecheto wa kipaji hiki kikaanza kutokea nikiwa papo hapo.
Mhm. Mhm.
Kidogo tukahudumu katika CU church ya shule hivyo hivyo na kipaji changu kikalipuka.
Mhm. Mhm.
Kapewa fursa ya kukua kiongozi mwaka huu wa 2013, 2014 hadi nilikotoka. Kawa kiongozi wa The Praise and Worship Team.
Mhm.
Hapo ndipo Kuza kipawa changu vizuri na Mungu pia akanipa neema ya hata pia kuwakuza na wengine. Natumai wale wanaonisikiza ama wanaonijua wanaweza bear witness ambao tulikuwa nao katika kikosi hicho.
Mhm.
Yeah.
Na labda sasa kurekodi wimbo ilikuwa ni mwaka gani?
Wimbo wa kwanza nimerekodi mwaka 2017.
Mm. Mhm.
Yeah.
Mhm.
Nikiwa hapo Kitale katika studio yangu ya kwanza inaitwa Creo Records, ikiwa pale Tiwani, mji wa Tiwani.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
Okay. Na wengi watakuwa wanajiuliza labda Dr. Amo, nyimbo zako zinatokana na nini? Ni mvuto kwamba maisha yako umepitia, ni labda maisha unayotazama majirani ama marafiki wanapitia, ama ni kipi ama unatoa kwenye neno nyimbo zako?
Yes. Yes. Yeah. Bila shaka maswala haya yote ulionena yananitia mchecheto wa kupata nyimbo zangu.
Mm. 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 Mhm.
Haswa sana maisha yangu na jamii yangu ilikuwa ndio kigezo kikuu cha kwanza mimi kukuwa na mchecheto wa kuimba.
Mm. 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 Mm.
Alafu maandiko, nilipopata ufahamu wa neno, nyimbo zangu nyingi pia ninapata kutokana na neno.
Mm. Mm. Mhm.
Ndio, ndio.
Okay. Na labda sasa tukiingia ndani kidogo, labda kwa sasa albamu ni ngapi ama nyimbo ni ngapi kwa jumla ambazo tayari zimerekodiwa?
Yeah. Nimefanya nyimbo kwa jumla takriban 15, lakini kufikia sasa nyimbo ambazo nimeweka hewani ama katika zile platform za social ni nyimbo 9.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo albamu ni
Album nimefanya, nililaunch album ya kwanza.
Mhm.
Kwa hivyo kwa sasa hivi nashughulikia album ya pili.
Mhm.
Yeah.
Haya, umezungumza kwamba wewe ni daktari, wewe uko na jamii na pia wewe ni mwimbaji. Labda unajipanga vipi Dr.
Kabisa.
Amo kuhakikisha kwamba injili inaendelea, huduma yako ya kuweza kuwahudumia wagonjwa pale inaendelea, na pia jamii yako inakuwa na wakati mzuri wa kukaa na wewe. Labda mipango yako ni ipi?
Kama wanavyosema wenyewe pale nje, mwanaume ni kujipanga ndugu yangu.
Mm, mhm,
Lakini nashukuru Mola manake yote ni kwa neema.
mhm,
Mungu ananipa hekima ya kushughulikia maswala haya yote kwa pamoja.
mhm, mhm,
Na pia nishukuru Mungu kwa sababu anaoniunganisha nao kama wakubwa wangu pale maeneo ya kazi, wananielewa na pia wanaelewa ni nini nafanya kule nje na huku na huku.
mhm, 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 mhm,
Kwa hivyo tunaposemezana wakati warsha kama huu unatokea, tunaposemezana nao, wao hunielewa kabisa na hunipa nafasi ili nami nikaweze kutekeleza wajibu huu ambao Mungu ametia ndani yangu.
mhm. Mhm.
Yeah.
Swala ambalo huwa linakuja hapa sana mara nyingi, wengi wanajiuliza ama wanauliza wale ambao ni waimbaji, na ningependa nikuulize, je, ni kipi ambacho kilipelekea ama kwa nini ukaamua kwamba kuimba nyimbo za Injili bali sio nyimbo zingine zile?
Yeah.
Mbona nyimbo za Injili?
Kama si Mungu, Ivan, nisingalikuwa hapa na hata pia nao walifahamu hilo.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ndicho kigezo kikuu ambacho kiliingia ndani yangu baada ya mimi kumjua Mungu wakati nilijiunga na umungu pale kanisani nikiwa shule ya Anwai.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nikatambua kwamba kweli maisha yetu yako mikononi mwake.
Mhm.
Na ukisoma maandiko kuna mahali anatutia moyo kwa kusema jambo kuu ambalo lilifanya Mungu katuumba sisi ni ili aweze kupata kiumbe kitakachomtukuza na kumpa sifa.
Mhm. Mhm.
Basi mimi nikajitoa kuwa mmoja wao.
Okay.
Yeah.
Hivyo basi waimbaji, unasikia kwamba tulitolewa sisi tuweze kumfanyia Mwenyezi Mungu kazi.
Kabisa.
Hivyo basi inabidi tuweze kufanya kazi hiyo kila wakati, na mojawapo ya kazi hiyo ni kuweza kumsifu, na ndiposa Amo anasema kwamba naye pia anahakikisha jambo hilo linafanyika. Kuna waimbaji wengi Dr. Amo ambao wanaanza kuimba gospel, tumewaona japo hatutawataja, lakini tumewaona, tunawajua, wanaanza kuimba nyimbo za Injili, kisha umaarufu unaingia kidogo, wanaanza kuitwa kwenye mikutano, basi wanaamua kwamba nyimbo za Injili sasa tuwezi tukaendelea kuimba, wanaamua kuimba nyimbo zingine.
Yes. Ya kabisa. Yeah.
Labda ni kipi ambacho kinamweka Dr. Amo kwamba wakati wote ataendelea kumsifu Kristo?
Mtazamo wangu ni kwamba ili nikaweze kukua kiroho, manake naazimia siku hiyo ya kiama itakapofika, nikaweze kuwa na wakati mwafaka wa kuweza kujiwasilisha mbele za Mungu.
Mhm. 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 Mhm.
Manake anasema tutagharamia yote wakati huo ukifika.
Mhm.
Kwa hivyo mimi ninatiwa moyo kwa sababu ninajua siku ya mwisho tutapata malipo.
Mhm.
Na hatutapata malipo yetu hapa duniani, bali ni yeye Mungu atakayetupa malipo yetu.
Mhm.
Mambo yanayofanya wasanii wenzangu ambao tunawatambua vyema, licha ya kutowasema majina, ni kwamba wanaweza anza huduma hii Wakiwa na mtazamo fulani katika akili zao.
Mhm.
Sana sana mtu huventure into a certain program or project akitazamia kupata faida pale mbele. Kwa hivyo wakati unaona mwenzetu yule alianza na gospel, wakati anaomoka aka backslide, ni kuona kwamba wanakaa chini wakaona kwamba upande huu mwingine huenda unaweza ukawapa faida kwa haraka. Na kwa sababu mtazamo wao walianza huduma hii wakitarajia kupata faida hiyo kwa haraka, basi utaona wanameza upande ile. Yeah, hawana uvumilivu.
Okay.
Yeah.
Tukisalia katika swala hilo, maanake wengi tumeweza kuzungumza nao kuweza kufahamu ni kipi ambacho kinapelekea wao kuweza kuchukua hatua hiyo, na wengi wanazungumza wanasema kwamba tatizo kubwa ni support.
Yes.
Maanake wanasema kwamba unapoenda labda umeitwa katika kanisa fulani kwenda kuimba ama kuweza kwenda kuhudumu pale, unapata kwamba kanisa hilo support haipo, labda hawatakupatia chochote, mtu anaanza kujipanga jinsi ya kurudi nyumbani.
Kuhudumu kwa. Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Lakini wengi wanasema kwamba ukienda pale labda klabuni basi utapokea pesa nyingi.
Yeah.
Unaweza ukazungumzia vipi kuhusiana na swala la support, kwamba waimbaji wa nyimbo za Kiinjili hawapati ile support inayohitajika kama vile waimbaji wengine wanavyopata?
Nyingi sana. Nashukuru ndugu Ivan, swali nzuri hilo. Kwanza nianze na maeneo haya ama kitengo hiki cha social media. Kusema ukweli ukitazama vizuri sana the nini we call it the yani nyimbo za kidunia ziko na platform kubwa, percentage kubwa ya promotion ya nyimbo za kidunia. But the gospel has got a very few social platform promotion medias. Nashukuru Sayare manake ni mojawapo wa kituo ambacho kimedhamini talanta ya kihuduma ya Injili. Mpe Mungu awabariki sana na aendelee kuwainua.
Amina.
Kwa hivyo ningependa kusema kwamba ni ile roho ya mtazamo wa mtu au tu nini matarajio ya mtu ndio inayomwelekeza. Ikiwa ulianza huduma hii ukitarajia kwamba ni huduma hii inatakana ikutoe katika nafasi nyingine, nafasi moja au hadi nyingine kimaisha, basi wakati utafikia kiwango cha kuanza sasa kupata mialiko kama hii, wewe utaanza kuweigh situation. So when you get an invitation to minister in your platform and then utoke huko na kiwango hicho ambacho utakuwa umetoka, kisha upate mwenzako ambaye anafanya huduma hii katika ile sekta ingine, then you start comparing yourself. Definitely you will be drawn back to this other side because kweli ni kwamba ile sekta ingine ina support kubwa, ina support kubwa. Na ingekuwa ombi langu, kwa sababu nimepata fursa hii, niweze kuomba sana social media ikiweze kutusupport sisi, na wale pia wanaoelewa huduma hii inamaanisha nini, wana umungu ndani yao, support us, cheer us up through our social media platforms, the YouTube, what, cheer us up, encourage us, and then we shall make this thing go ahead.
Okay, asante sana mpenzi mtazamaji.
Yeah.
Kipindi ni Gospel Focus, tupo naye mgeni wetu Dr. Amo ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Kiinjili. Kwa sasa nataka tuweze kupata kibao kimoja ambacho ameweza kukicharaza, tuweze kubarikiwa, kisha tukirejea basi tutakuwa tunaendelea kuzungumza, maanake kuna maswali mengi, labda anapatikana wapi kwenye mitandao ya kijamii, amezungumzia mtandao wa YouTube, basi tutakuwa tunamuuliza je, anaitwa nani, na sisi pia tunaweza tukamfuata kuweza kufahamu, na pia kama labda uko na mkutano ungependa kuweza kumwalika, je, unaweza ukampata vipi? Na ni baadhi ya mambo ambayo atakuwa anatupasha. Kuna kibao ambacho ambao kinasema I'll praise you Lord.
Your name.
I'll praise your name.
Yeah.
Labda kibao hicho kilikuwaje? Ni hali ilikuwa ngumu ukasema baada ya kunitoa katika hali hiyo nitakusifu milele, ama ni wimbo tu ulikuja?
Yeah. Ndugu, kibao hicho ambacho ninasadiki kwamba wakipenda mno na hata pia mwenyewe ninakipenda, kilikuja wakati niko maeneo ya kazi. Ninakumbuka vizuri sana. Nikawa kazi siko busy, that moment you can find yourself idle. Nikawa natazama, nafikiria mambo ya kimaisha, kitu kikanisukuma katika maandiko. Sema kweli, nikafungua kile kitabu cha Psalms. Nafungua page hadi page. Praise, praise the name of the living God, nini nini. Psalms anaongea sana kumtukuza Mungu. Kikanitia mchecheto sana kwamba mimi kama mmojawapo ambaye nimeitwa na nina kipaji hiki ndani yangu, wacha nimtumikie Mungu maisha yangu yote kwa kumpa sifa, praising his name all the days of my life.
Yeah.
Kibao hicho kinakuja hewani sasa. Tukirudi tutakuwa tunafahamu mengi na zaidi kumuhusu Dr. Amo.
Mighty God, I praise your name forever. Almighty God, I praise your name forever. Almighty God, I praise your name forever. Our Father in heaven, I'll praise your name forever. Almighty Redeemer, I'll praise your name forever. You are the creator, I'll praise your name forever. Oh, loving God, I'll praise your name forever. You are full of grace, I'll praise your name forever. For your forgiveness, I'll praise your name forever. Almighty God, I'll praise your name forever. Oh, for your greatness, I'll praise your name forever. Oh, for your favor, I'll praise your name forever. Lord, for your mercy, I'll praise your name forever. Almighty God, I'll praise your name forever. Almighty God, I'll praise your name forever. Oh, receive our praise, O Lord. Receive our praise, O Lord. For the good deeds you've done unto us. Receive our praise, O Lord. Oh, receive our praise, O Lord. Hallelujah. Receive our praise, O Lord. For the good deeds you've done unto us. Receive our praise, O Lord. Oh, Jesus, receive our praise, oh Lord. Hallelujah. Receive our praise, O Lord. For the good deeds you've done unto us. Receive our praise, O Lord. Oh, for the good hand you've given us. We give you praise. You've done unto us. Receive our praise, O Lord. Jesus, for the good families you've given us. Receive our praise, O Lord. For the good deeds you've done unto us.
Karibu tena. Kibao hicho I'll Praise Your Name O Lord kimeweza kuondoka mitamboni, natumai kimeweza kukubariki ikiwa kimecharazwa naye Dr. Amo ambaye yuko studioni siku ya leo, tukiwa tunaendelea kuzungumza naye kwenye kipindi Gospel Focus. Tukiwa naye hapa basi nataka tuweze kufahamu zaidi. Je, Dr. Amo, wengi wanauliza ama wangependa kujua wanaweza kukupata vipi?
Yes.
Kuna wale ambao wanaweza kawa kwamba wanahitaji kukupa mwaliko, labda unapatikana vipi ama unaitwa vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Yeah. Nashukuru ndugu Ivan.
Mhm.
Mimi najiita Dr. Amo katika mitandao yote ya kijamii with the pronunciation Kiswahili DOKTA.
Mhm.
As simple as that.
Mhm. Mhm.
DOKTA.
Mhm.
Ukinitafuta katika mtandao wa YouTube utapata nyimbo zangu hapo. Ninaloomba ni kwamba msikilizaji au mtazamaji wenzetu mtupe support kwa kutupea subscription, pea comment and share to your loved ones so that tufanye huduma iende mbele. Facebook hivyo hivyo, Dr. Amo utanipata pale. Twitter, Instagram, everything. I've decided to use that name kwa sababu ndilo linajulikana. Alafu katika invitations ambapo nilisema hapo awali niko tayari kufanya huduma hii, unaweza nipata kwa nambari ya simu direct 07 16 29 21 22, 07 16 29 21 22.
Mhm.
Na wale huenda wanasikiza na wanatutazama na wako maeneo karibu na Kitale, mimi naweza patikana manually katika maeneo yangu ya kazi siku zote pale Kitale Medical Center, iko located opposite the mortuary. Ukiingia pale utapata Dr. Amo, ndiye mhudumu wa pharmacy iliyoko pale, na pia tunafanya huduma zote za kimatibabu because it's a doctor's plaza. Kuna huduma nyingi pale za matibabu tunazozifanya.
Okay.
Kwa hivyo in case you can need us in one way or another, unaweza tupata pale na tukasemezana.
Okay.
Yeah.
Umeweza kusikia mpenzi mtazamaji, yupo anapatikana. Iwapo utahitaji aje ahudumu katika mkutano, basi yuko tayari kuweza kufanya hivyo. Swala la kolabo, labda kuna yeyote ambaye umeweza kumtazamia kwamba wakati mmoja unaweza ukafanya naye kolabo, ama unatamani kwamba ukifikia yeye uweze kufanya naye kolabo, basi huduma hii itaenda vizuri, ama labda katika nyimbo zako kuna kolabo yoyote?
Yeah. Yeah. Kufikia sasa ndugu, sijafanya kolabo yoyote na bado sijakuwa na ile fikra ya kufanya kolabo, manake bado ninamsikiza Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Bado namsikiza Mungu nijue anakusudi lipi katika huduma hii aliyotia ndani yangu.
Mm.
Na wakati huo ukija pia sitakataa, na iwapo pia nitapatikana katika hiyo kitengo ambacho mtu angependa kufanya nami sasa, ninamkaribisha na tufanye huduma ya Mungu pamoja.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa hivyo uko tayari na upo tayari kuweza kufanya kazi na yeyote.
Kabisa kabisa.
Mm-hmm.
Yeah.
Kuna vijana wengi ambao ndo wanaanza uimbaji, kisha wana matarajio makubwa. Kwanza dokta, utakuwa unaamka leo kibao cha kwanza kihit, cha pili, cha tatu.
Yeah. Yeah.
Labda unaweza ukatoa ushauri vipi kwamba mambo haya yanaweza yakaenda polepole na kwamba tumtarajie Mungu naye ataweza kututimizia?
Yeah. Kabisa. Bila shaka ni shauri kwamba tusiwe na matarajio ya pupa.
Mm. Mm-hmm.
Haswa katika kitengo hiki cha gospel, lazima uwe na subira kubwa kabisa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na hata pia maandiko katika Mhubiri 3, kitabu hiki kinaongelea nyakati. Kuna wakati wa kila jambo.
Mm-hmm.
Kwa hivyo tuwe wanyenyekevu na kuwa wavumilivu. Sisi tufanye huduma, tungoje ya Mungu, tutakuwa sawa.
Okay.
Yeah.
Labda dokta, kuna yeyote katika jamii ambaye alikuwa mwimbaji ndiposa ukaweza kuchukua kwake, ama wewe ndo wa kwanza?
Yeah.
Na pia katika jamii yako labda kuna mtoto unaangalia unaona kwamba huyu anaweza akawa mwimbaji.
Bila shaka uimbaji naona ulianza na jamii, manake tukiwa wadogo nimekuwa nikiona baba yangu mzazi akifanya huduma ya uimbaji pale locally katika kanisa letu ambalo ni nyumba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa tunafanya ibada kila usiku before twende tulale. Babangu kweli ni mwimbaji. Licha ya yeye kutopata fursa ya kufikia kiwango hiki, lakini Mungu aliona apitie sasa kwangu kipaji hiki kionekane.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mimi ninajivunia manake najua nilitoa kipaji hiki ndani yake.
Okay.
Kabisa.
Tukimalizia, manake mwelekezi wangu ananiambia muda wa kwangu umekwenda sana, labda kuna chochote kipi ambacho kipo watazamaji wangeweza au wangepata fursa kuweza kukisikia?
Yes.
Mhm.
Kuna kibao ambacho nimetoa of late, ninaongelea wazazi.
Mhm. Mhm.
Ninapenda na nawaenzi wazazi mno. Na kwa hivyo katika kibao hicho pia ni kuhimiza wenzangu, vijana wenzangu, tuweze kuwaenzi wazazi, tukawapende na kuwatunza kabisa. Kibao kinajiita Nakupenda. Nilikiweka hivyo kwenye mtandao, ukidial in my YouTube, you'll get that channel. Yeah.
Okay. Asante sana. Leo ni siku ya Krismasi, kwa hivyo unaweza ukazungumza na wale ambao wanakutazama, mashabiki wako katika kauli yako ya mwisho, na pia uzungumze nao haswa wakati huu tunaposherehekea Krismasi.
Yeah.
Labda Krismasi ni nini? Manake wengi wanasema kwamba tukishanunua nguo mpya na kuvaa na labda kula vizuri basi ndio Krismasi.
Kabisa.
Ikiwa pia ni kauli yako ya mwisho tukimalizia.
Nashukuru ndugu Ivan. Ndugu mtazamaji au dada mtazamaji mpenzi, ningependa kusema ninawakaribisha katika msimu huu wa Krismasi ambayo kwa sisi waumini ambao tunatambua kwamba msimu wa kumeditate upon the greatness of our Lord Jesus Christ. Kwa hivyo tujiachilie, wacha niseme tujiachilie, lakini tujiachilie kiroho kwamba tukue tayari kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo na tutende kazi kulingana na maadili ya kibibilia. Itakuwa ni vema sana. Take care of everything that you are doing from now henceforth. Kuna shamra shamra za kila aina zinaendelea wakati huu. Ningewahimiza tu tukae wapole, tunyenyekee na tuweke mawazo yetu yote kwa Mungu, naye atatuwezesha katika kila jambo. Amen.
Ulisema umetoka Tongareni, itakuwa vizuri sana nikikupa watu wawili ambao ungependa kuwasalimu kutoka Tongareni na kuambia Krismasi njema.
Asante. Nataka niwatakie kwanza jamii yangu yote Christmas njema, na nitakie pia viongozi wetu wa eneo lote la Tongaren ambao wanaongoza kwa njia mwafaka kabisa. Tunawapenda, mpokee salamu nyingi, na wakati huu wa Krismasi mnapoendelea, mkumbuke watu wenu na mkawatekelezee matakwa yao jinsi mlivyosema.
Asante sana Dr. Amo. Najua hatutaweza kuonana hadi mwaka ujao, mwaka 2022. Kwa hivyo nasema kwamba Happy New Year in advance.
Yes.
Tuweze kukutana tena na wakati vibao vitakuwa tayari, karibu tena tuweze kuzungumza mengine zaidi.
Yeah. Amen.
Asante.
Happy New Year to you too and our audience too.
Asante. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada ila kusema asante sana kwa wote ambao tumeandamana nao, ikizingatiwa kwamba leo ndio siku ya mwisho ya Gospel Focus. Kwa hivyo ina maana kwamba tutakuwa tunakutana tena mwaka ujao, ikiwa ni mwaka 2022. Nasema asante sana, Merry Christmas to everyone. Asante wasimamizi wote wa kituo cha Sayare, mkurugenzi wetu, asante mwelekezi wangu Roda Cheruto, nasema thank you so much. Merry Christmas and a Happy New Year in advance. Tukutane mwaka ujao kwenye Gospel Focus. Bye bye for now.